Hii news number 4 inafaa kurudi number 1.
Number one.
Na hiyo saa shift iende juu.
Number one.
Hiyo ndio inafaa ikuwe hivyo. So easy. Hello viewers, we know it's another week and welcome to yet another exciting episode of Is a Fair Broadcast.
Tit for tat. Nevertheless, the headlines of tonight.
A renowned artist is charged with murder.
Number 2, Ng'ang'a ang'ang'ana kutamka mbwa.
On to news number 1. A renowned artist is charged for killing a show in Rwanda and allegedly very many people attended. The artist, who is said to stand in the court of trial, will come forth and explain why he killed the show without a notice, and very many people noticed.
In other news of murder is that kuna mwanamke mmoja aliua nini bwana yake.
Aliua bwana yake.
Hakumuua ukweli, alizingiziwa. So it was said that she killed her divorced husband.
Asa.
Then she served jail for 10 years.
Acha.
10 good years.
10 years.
10 years.
Ukweli 10 years.
Alafu kutoka jela ndani after 10 years, kuja nje, ule mjini inasemekana aliua ni uongo.
Kumbe hakukufa.
Hakuwa amemuua.
Serious hakukufa.
Akapatana naye pale nje. So kitu alifanya, akatoa bunduki, pa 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 pa, akamaliza. Akamaliza kabisa. Sasa polisi wakakuja, wakamshika, wakamrudisha kotini, akakuwa charged tena kwa kuua mtu mwenye alikuwa ameua 10 years ago.
Sasa yeye alichajiwa for double murder.
Hapana, alichajiwa kwa kufa dead.
Kufu dead. Kufu dead. You can't be serious.
In short, ilibidi waandike kwamba ameua ghost.
Yeah.
You can imagine.
Hiyo ni serious.
Ladies and gentlemen, that brings us to the question of the day, whereby we are asking between Obama and Michelle Obama, who is taller?
Thank you very much. And now in other news, we move on straight to where Pastor Ng'ang'a, in case you don't know who Pastor Ng'ang'a is, he is a recording performing artist and a very famous televangelist, very known for his famous song, Nimedungwa Sindano, Sindano, Nimepona, Nimedungwa Sindano, Sindano.
Nimepona, nimedungwa sindano, nimedungwa.
Yes.
Ladies and gentlemen, kama umedungwa sindano, don't switch on.
Of the other. Yes. Unaweza endelea nayo. Kama umedungwa sindano pia hiyo sio shida yetu, si ni wewe ndio umedungwa.
Wacha utoto, tuambie alifanya nini?
Sasa Pastor Ng'ang'a was allegedly found on tape wakishindwa kupronounce the name Smith Dog.
Snip?
Smith Dog.
Snip, snip.
Smith Doggy. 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 Smith Dog.
Take a look at this.
Yes.
Nasikia nimetembea huko na mtu anaitwa Watchdog, Doggy, Sniff Dog, Simunifu Dog, Simunifu Dog, Sniff Dog.
Sasa Pastor Ng'ang'a, why you could just even consulted that the owner of this song.
Hata ange Google.
Bigiji metukura na dogi, Bigiji mekura na dogi.
Mkuwa na dogi maybe then ange pronounce Smith Dog.
You see, ange pronounce vizuri. Anyway, because we are bringing to you raw news, we are going to be connecting ourselves to our reporter who is on ground at California, trying to tell us more about Snoop Dogg and his career and his connection and his relationship with Pastor Ng'ang'a.
Yes. Take a look.
Hello and welcome. My name is Gatwiri reporting for Tricky TV, and right now we are going to see Snoop Dogg in his house. Follow me. Snoop! Snoop! Leo anakaa hapa sababu hata ameacha viatu za ndema hapa nje, ndio maana afungui. Snoop, fungua na nasikia harufu, najua uko ndani. Oh, hata haijafungwa, kujeni. Come I show you where Snoop Dogg is. Kuja kabisa huku straight tu nikupeleke mahali anaishingi kwa studio yake. Hapa ndio studio yake inakuanga. Snoop Dogg? Ah, Snoop. How are you?
Yo, how you doing, man?
I'm good. Nimekumiss, ni aje? Ah, mimi ni mtu wa TV, wewe ngoja niongee. Snoop, ambie producer wako hapa.
Yo, producer, turn it up on the beat, man. Turn me down.
Hi guys. Hi guys, it is me Gatwiri again with Tricky TV, and right now we are recording live in the Snoop Dogg's office.
Whatever, man.
Oh, Snoop Dogg.
Yeah.
Hacha nirudi kazi tutaongea. Treat my guys well.
Yo, producer, let's do this, man. In 3, 2.
I saw a pastor beating up this nigga faster, faster than even a roller coaster. He beat me up like in Caster. I was like, "Pastor, I'm married to pastor. You got a degree, nigga, 'cause I got a master. You giving me heat and I bring this beat because I bring it out. If I had a glass of whiskey, I would drink it 'cause in my bed, I am the shit. They be on my case 'cause I be undercover. Na ukitaka mapenzi mendo mimi ndio undercover lover hapa, yeah. 3 to 1, yeah. Yo, Pastor Nganga, Pastor Nganga, Pastor Nganga, Pastor Nganga, yo, watch your fella. Yeah, let's do this, man. Na moja kwa moja tukitoka katika habari ambayo inauwasha hivyo, tunaenda moja kwa moja hadi utabiri wa hali ya anga, ambao leo tunaenda moja kwa moja hadi maeneo ya Kibera ambapo tunaona ya kwamba utabiri wa hali ya anga utakuwa na michafuko, matusi, siasa mingi ikiweka hapo katikati na Nairobi Business Community.
Katika hali hiyo ya hali ya hewa, Ruto ameshangaza wengi kwa kuunga mkono chama cha ODM, cha jambo ambalo limewashtua wengi. Wycliffe Ruto ambaye anafanya kazi katika kampuni ya Ocean Limited ameshangaza wengi kwa sababu Ruto wote wanajulikana ni wa mrengo gani.
Oh. Na kwa hivyo amemsupport kijana Imran Okot katika race ambayo inakuja ya Kibra.
For the sake of people living in England, we are going to have the weather forecast. The weather forecast, we are going to ask ourselves questions, whether
Or not.
or not. So take a look at this.
Yes.
Sasa unaona mtaa yetu ndio hii hapa sasa. Mtaa yetu ndio hii. Unapiga hii kona tu hivi, pa ndio hii ushatokea. Unaichekaje kwanza? Cheki kwanza, cheki tu. Unacheki. Iko fit. Twende basi, twende kama mrembo. Mimi nikwambia mimi siwezi kuangusha mimi. Labda mawe ikugonge tu anguke, lakini si mimi nikuangushe. Mimi siwezi. Si unajua mimi ni ule msee. Ah, unachekiaje? Cheki tu huku hivi. Hizo si nguo zimeanikwa. Hizo ni nini? Ziko on order hizo, ziko on order hizo.
Sasa huku ndio kwenu?
Huku ndo kwetu, mtaani kwetu ndo huku sasa. Mtaani. Mtaani.com yani ndo hii. Hata ukitaka tunaweza relax hapa kiasi tu, relax tu kiasi tu, kidogo tu kile nile. Karibu hapa. Karibu hapa mrembo. Si unacheki sasa? Si unacheki kama hii plot inakuwa ya budangu? Na unacheki madinga zote hizi ni zake. Si yake ni ile tu mzee peke yake. Ile flat ni ya budangu. Budangu na kusema.
Hizi zote ni zake?
Budangu ni kusema. Ya, budangu ni kusema. Budangu ni kusema. Unacheki venye kumenyamaza na hapa hivi? Hakika watu hivi, kila mtu pa.
Wow.
Mimi nakwambia. Ya kama ni ka flower bed ketu hapa, ka flower bed ndo waka hivi. Unacheki eh? Najua unashangaa mbona nimedunga hivi, usijali. Mimi ndo overall manager wa hii mtaa. Hii mtaa yote yani, mimi ndo na manage yani. Kila msee najua kitu anakula, kitu na hakuli, vitu kama hizo yani.
That's good.
Hivyo sasa. Hivyo.
Na babe, si twende kwa nyumba tu.
Twende kwa keja. Tunafika kwa keja sahi sahi. Keja tunafika sahi sahi tu. Tutafika tai tu.
Kwani ni mbali?
Si mbali. In fact ni kitu tu nini? Kitu tu ndogo tu 100 degrees from hapa tu. Tushafika. Una feel tired eh?
Yeah.
Ah, twende ni juu umekali hizi taya. Twende tukayata kwa mawe huku hivi. Ni mtaani tushafika. Unajua ukifika mtaani kwetu sinanga haraka sasa. Mtaa wetu hata inanga vumbi, hii si vumbi. Hii ni foundation.
Oh.
Foundation tu unajua huku si ati mademu pekee yao mpaka foundation mpaka mtaa yetu down eh? Ka foundation lazima. Hii ni foundation si vumbi. But kama unaogopa foundation yetu unaweza kanyaga kanyasi hapa. Kanyasi kako fiti. Ushasikia ile story ya ku grow from the grass to the grace?
Yeah.
Bas. Kanyagia grass hapa uone venye grass itakufuata. Tushafika hata mtaani ndo hapa. Unacheki dinga? Hiyo dinga hii. Unacheki venye iko vizuri? Venye iko fiti hivyo white. Mpya kabisa 5 million cash.
What?
Hii. Hii cash hiyo. Hiyo dinga.
5 million. Sasa mnauza ama?
Ah, hata si yetu. Kwa kuchapia tu.
Oh. Oh.
Kuchapia tu kwe.
Okay.
Ukairada tu yani.
Kwani si nilikuwa nadhani hapa ndo.
Wapi?
Huh.
Hapa.
Huh.
Zae, hapa si home, hapa si mtaa.
Oh, bado tujafika?
Bado kiasi tu.
Okay.
Yeah, kiasi tu.
Guy. Na mbona tufiki?
Kiasi ama tunafika tu ama tunaweza turudi kiasi tu alafu tu ama
Aki babe, si nimechoka.
najua umechoka lakini tuko mtaani, usijali, tuko mtaani. Ni venye tu hatuwezi ingia keja yenyewe kusema tu kweli.
Haya. Sasa home ni wapi?
Ndio ground yetu tunachezeanga tukiwa wote home. Home ni hapa tu.
Ni huko ama?
Ah, si huko. Mtaani ni hapa.
Ni huko.
Hizi mabungalow unazicheki pale ndo home.
Hai. Wapi?
Tunaishi pale ile plot number 4.
House number 4.
What?
Pale.
Pale?
Mbona unashangaa?
Kwa mabati?
Mbona hizo si mabati?
Na si huh?
Hizo ni iron shit. Unajua iron ile ya iron, lion, lion, Zion. Hizo iron ndio walikuwa naimbia.
Guy.
Ndio hizi hapa. Sasa lion nayo ilikuwa inalala pale. Maget. So hii mtaa yetu inaitwa Zion. Maget? Iron like a lion in Zion. So hizo iron ndo zile. Tunaishingi house number 2.
Sasa mnaishi pale?
Yeah, house number 2. Sijui kama tunaweza ingia. Na huko ndani ni huko hatutumiangi moto, unawekelea tu sufuria.
Na si umeniambia babako ni tajiri, mko na gari sijui nini.
Man, kwa mabati.
Na mbona mnaishi huko?
Ni kupenda tu, unajua msee akikuwa na domo anaamua tu, si lazima ukae kwa makeja kwa noma noma.
Eh. Ai, hapana, guy. I'm shocked.
Mbona? Hakuna stima huku za kushoka, hakuna hata na iko hapo tu. Ni niyo.
What?
Umechoka? Hizi keja, acha nikwambie mama, hizi keja ndani si kama vile unaona nje. Umeketi? Si tunaishi kwa keja kama avocado. Unacheki unaweza ona avocado huku nje na parara, lakini ukifungua ndani iko bie.
Iko smart.
So iko hivyo hii keja. Ukiwa ndani hii keja, uzuri wa hii keja ni moja. Hatupikangi na mastima ama kupika na majiko hapo fuel. Unaekelea tu sufuria hapo kwa floor. Alafu juu ikigonga mabati, una mabati inachemsha hiyo maji, unajipata umepika ugali. Alafu kitu kingine, unacheki hiyo keja venye iko hivyo tu. Hata in case landlord alete noma, landlord alete noma, unaweza tu chukua keja yako tu vizuri hivi, uhame nayo.
Na ni aje mnahama na hata nini landlord ni babako?
Nini? Oh, sina kupea tu example, yani for example tu budangu aache kuwa budangu, yani unahama tu nayo. Kwa sasa na, unajua sasa hatuwezi ingia kwa keja juu budangu hufunga na password.
Guy.
Alafu sasa alichange juzi juu tulikuwa na tabia ya kuingia time ataki. So sasa lazima nitege hapa nipige simu aniwai password. But before that twende Kempinski. Twende Kempinski tukule kadina ama ni aje? Kempinski, eh?
Sawa.
Safi. So the question is whether the girl's child deserves that or whether the boy child is right.
That. Yes.
That is the end of our weather forecast.
With a report.
Thank you so much, ladies and gentlemen. Moving on firstly,
And now, straight on, moving very swiftly, we head on to business news, where unfortunately,
business news. We do not have news concerning business, so you can mind your own business.
business, because anyway, that is none of our business.
None of our business
Until next time, join us in our next episode of Tit for Tat.
is the fair broadcast.
Goodbye.